Ijumaa iliyopita alipita mahali penye swala, akiingia katika Ijumaa akaona watu wakiingia karibu na pale kutoka yeye mpaka kufika town na si safi pale, kama si safi na yeye kutoka pale mahali saba mpaka kufika town Ijumaa. Sasa pale ndani ya kufanya hesabu asema yeye agombea yeye ni watu 40 Ijumaa, wale watu hawakamilika 40. Je, itakuwa swala yake ni Ijumaa imepita na wale wanaoishi pale ambao walikusudia wafike 40 hukumu yao ni vipi na swala ya Ijumaa?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Hii taka darasa nzima. Kwa nini kwanza mtume awe atasoma suratu Jumua usiku wa Ijumaa na suratul Munafiqun ambayo ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Katika darasa nzima iko siku tutawaelezea inshallah. Ala kulli hal, hii aya ndio mimi, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha. Watu Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ndio siku ya soko, si ndio? Kuna soko la Jumatano hapa Mombasa soko lini? Alhamisi hakuna hiyo wao. Sunday market kama Ulaya, zile Sunday market za Ulaya raha, ndikuwa sizikosi. Kuna bojo na katika Sunday market niliyoiona nzuri ya Manchester, beautiful Sunday market. Nikapambana na watu, mimi niona mikweke, kumbe hawa watu wa huko watu vitu wote hununua Sunday market. Mimi nawajua hununua hiyo, kisha wakaya kutusanyia sisi, ukamwona mtu vitu zao rahisi, kule amezinunua bure. Ala kulli hal, naambia huyu hatumpi tena vizo kutolea siri. Sasa wakati wa Mtume ilikuwa ni Friday market na watu hawai la watu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa msikitini. Mwenyezi Mungu ameelezea ile tukio zuri katika Qur'ani, ha? Wa idha ra'au tijaratan. Lakini zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga internet. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo Mtume alikuwa akiswali kisha ndo akifanya nini? Akihutubu. Hii tarehe hii watu wengi hawaelewi. Mwanzo ilikuwa Mtume akiingia bwana piga swala, na afadhali ibadilishwe, maanake hawa watu hawa wa sasa hakuna angeketi hata mmoja kusikiza khutba kama Idi. Almuhimu sio unaona hutuba ya Idi, hutuba ya kuchukua mwezi, hutuba ya kuchukua jua, hutuba ya swala ya mvua, zote huja baada ya ndio hata Ijumaa ilikuwa namna hiyo. Zote zilikuwa system ni moja, ilibadilishwa Ijumaa peke yake kuonekana na kunaweza kuja watu wengine makorofi zaidi hao. Yo huyo akalalamika, sasa hamalizi hutuba refu usie. Sasa wallahi binadamu hawa wengine wakwambia ustadi hutuba tamu imekatika njiani, wengine wakwambia ndefu umetoweka sana. Kwa hivyo kwa huisi uandame nani? Mimi nimeamua sasa tanda malenu besha mimi ataka wabakia tutaka ende zake. Sasa Mtume ameshaswali sallallahu alaihi wa sallam, uko yule mimbari fanya nini? Huku chini huku nje watu piga mawe, mapapayo mapapayo, ndizi ndizi, si wajua wale wenyewe. Ukienda Maka leo, ukitoka Maka msikitini pale utasikia kamsa rial, kamsa rial, panch rial, kamsa rial, panch rial, usiako le das rial, ashara rial, das rial, yako lenye kuuzauza. Sasa huwa namna hiyo. Sasa jamaa wakisikia kila mmoja atakale papayu nzuri zaidi. Ukiketi ukanena utasikiza hotuba Mtume utapata yale mapapayu yamegongana gongana, tenda zimegongana gongana, atakupata ile kitu fresh. Ah, jamaa akamwambia Mtume, samahani, waendelea huko, sisi wakala kona.
Haya ni maelezo yako ndani ya Qur'ani, wewe siku zote unasoma, lakini ulikuwa huyafahamu labda. Wa idha raau tijaratan, wameona sasa wenye, wajua wale wenye soko wakiingia wana sistimu zao, kama ni yale magari ya pa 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 pa, kama ni wanyama huwa wamefungwa zikengele king king king, hao. Wa idha raau tijaratan au lahwa ninfaddu ilaiha, ukimbia wakikimbia, watarakuka kaima, wakafuata wewe kwa hutuba. Ah, mimi sishangae kuona watu umeenda kutoa mawaidha wale sopoka, watu walisopoka kwa kumwata Mtume, taka wewe utakusikilizwa na watu wote. Mungu akawaambia watarakuka kaima. Sasa hawa waliobaki na Mtume walikuwa ni wangapi? Manake khutba na swala ni lazima idadi iliyoko kwenye khutba ndio iliyoko kwenye swala. Hapa ndipo wanazuoni wametofautiana. Kuna waliosema ni walikuwa 40, kuna waliosema walibakia watatu, kuna waliosema walibakia 12. Alosema ni 40 asema swala ya Ijumaa haisihi ila watu wawe wangapi? 40. Alosema alikuwa 12 kina Imam Malik asema swala ya Ijumaa isipungue watu 10 na alosema watu watatu asema swala ya Ijumaa inaweza kusaliwa ikiwa ni watu wa. Kwa hiyo usibatilisha swala za watu kwa haraka, ila ukitaka, my opinion, Mtume swalla sallam asema da ma yaribuka, wewe swali Ijumaa ukiwa na wasiwasi yake, baada yake swali na basi. Hii swala gani? Si yako wala si ya babako, ni ya nani? Mwate mwenyewe abatilishe takiani mtu haifii bwana bwana Ijumaa namna hii. Taratibu, anakwambia tena taratibu taratibu. Akhi, kuna watu chapchapo. Kwani mimi nimeswali msahihishe wewe, mnakuletea wewe? Kwani mtana skuli huno? Si mmemswalia nani? Niache mimi naye takiani. Mmoja aliingia msikitini akaswali Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akasujudu mara mbili, salamu alaykum. Ah, mimi najua iko witri, lakini witri ni wakati gani? Mtana huyu. Mwambie hebu swala gani? Hakuna swala hii, Mungu hana haja na swala hii. Akamwambia Mungu, kama mtu kama wewe hatuitaki, ni nitoke nitokako nije kumsalia hata kama nusu, kisha sikubali, atakuwa si Mungu wewe, atakuwa kama wewe hana akili. Sasa fanya mtu akatukana bure. Zungumza na mtu kwa uzuri, salamu alaykum, hii swala uloswali inanipa na mimi faida, yaitwaje hii? Ah, hii yaitwa yangu yangu. Basi mwate mwenyewe. Nafikiri umenifahamu hapa, umenifahamu ha? Kwa hiyo sisi tuwaambia watu kila mkiwa zaidi ya 40 ni bora, lakini ikiwa hakuna swalini mama, alhamdulillah kwa waswali. Naam. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin lilhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra aya yasemaje? Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, na inni nadhartu lirrahmani sawm. Saumu ni kujizuilia na jambo maalum. Siyam ni kufunga kwa yale mambo yatakiwao ndani ya kufunga. Waweza kuwa wewe una saumu lakini huko kwenye siyamu. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi ikiwa mmesema mimi leo siangalii TV, naweza kusema mimi leo nina saumu, lakini siko kwenye siyamu. Mimi leo sizungumzi, mimi inni ana leo indi saum laisa siyama. Lakini hii ni tofauti basit sana katika lugha. Wengine wasema kullu siyam sauman wa laisa kullu saumin siyaman, kwa sababu zote masdari yake ni moja, sama yasumu sauman na sama yasumu siyaman, masdari zake yote ni moja, lakini tu wao wakatukua kwamba huyu alipoeleza inni nadhartu lirrahmani sawma, maana kwamba alikuwa hali saumu yenyewe nini? Falan ukallima alyawma, mimi saumu yangu ya leo sitazungumza, sitaki story, sitaki maneno. Kuna mtu mwingine kwamba leo mimi sitaki, ndo hataki story leo. Bosi, tafadhali tafadhali usiniharibie siku yangu. Ah, mimi haribu yangu si yako. Maanake Kuna watu kwambia hii siku mimi na mimi mwenyewe ndiko siko kwenye siku zangu, siko kwenye mudi si, ile hata kuniharibia siku yangu. Sasa wakwambia bwana, mimi sitaki story, tafadhali, hebu usiniharibie siku yangu. Na mimi siku leo, siku yangu leo mmeanza kwa izuri. Sasa yeye amefunga hataki, lakini ukisema ana liombe la, ukinena bwana, twatakiwa sisi tuwe sote hali ya kuwa swaimina, kwa maana siyaman, sio soman. Kuna swaimun kwa maana soman na swaimun kwa maana siyaman. Siyaman kwamba wewe utatiania kabla alfajiri kwa wewe wafunga, utajizuilia na kila lililokatazwa katika saumu, utafanya na kila lililotakiwa katika saumu. Ndio tofauti yake. Ukinena swama yasumu siyaman ni yale matendo ya haya tuyafanya ndani ya Ramadhani kwa namna itakiwavyo ndani ya Ramadhani. Ukinena swama yasumu soman, kuna jambo wewe si lazima mazungumzo lolote, umeamua jambo hilo hutaki kufanya nini, kulifanya. Unaweza kunena saum, ana saim, mimi nimefunga na kutizama TV, mimi nimefunga na kufanya kitu kadhaa, mimi nimefunga. Umenifahamu ha? Umenifahamu? Na ndio kaona Mtume aliposema man swama Ramadhana la, maona man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban, sitaki hii anena neno hii ile hadithi, kuna hadithi ya kuzungumzia siamu, kuna hadithi mbona sasa hiyo amenipotea, ndio nataka nianze na hii anena fala yarfutha wala yafsuka laisa siyamu, laisa siyamu anil akli washurbi innama siyamu anil laghwi warafath. Ona siyamu, siyam kwa maana siyam, kutiba alaikum siyam. Umefahamu? Siyam sio saum. Laisa, Mtume asema siyam si kuwata kula na kunywa, ni kuwata kila machafu, kila mabaya, ndo siyam. Ndio nilikuwa napatafuta hapo. Jazakallah khair. Naam. Wa alaikum salam.